Yaani unapowaza mke, unapowaza mume, yani ujue unawaza jambo la utukufu kabisa, jambo linaloleta uwepo wa Mungu,
Sentensi. Mm. Mm.
Mm.
jambo linaloleta kibali cha Mungu, jambo linaloleta presence ya Mungu. Sasa Ibilisi amedivert, Ibilisi amedivert.
Mm.
Vijana wengi akiwaza mke, akiwaza mume, anawaza kitu kichafu,
Yeah.
Mm.
kitu kibaya.
Mm.
Na Ibilisi waga anawabadilishia mfumo, waga anawabadilishia mfumo wa kufikiri, kwa sababu shetani amewafundisha vijana wengi sana kushindwa kutofautisha ndoa na ngono.
Mm.
Okay.
Na ndio maana mara nyingi sana vijana wengi wanajikuta wanafikiri mahusiano ni kitu kibaya.
Okay.
Yeah.
Na labda pia kwa sababu ya changamoto za kimakuzi na changamoto za kimifumo, kwa sababu vijana wengi sana changamoto walionayo, lazima ujue dira yako ni nini kwenye swala la mahusiano.
Mm.
Nini kinakuongoza? Kinakuongoza neno la Mungu au unaongozwa na mfumo wa dunia?
Mm.
Haya mambo mawili yatamsaidia kijana yote anayenisikiliza.
Okay. Neno la Mungu?
Lazima uamue wewe unataka kuongozwa na nini, kwa sababu dunia ina mfumo wake wa kukuongoza kwenye swala la mahusiano.
Mm. Mm.
Neno lina mfumo wake wa kukuongoza kwenye swala la mahusiano.
True.
Na kule unakoamua kuongozwa nako sasa ndiko kutaka kuamua safari yako na mahali unakoelekea.
Mm. Okay.
Hapo very important. Sasa tuje kwenye dunia. Dunia inatafsiri vipi mahusiano? Dunia inatafsiri nini mahusiano? Dunia inapokuja kwenye issue ya mahusiano, dunia inatafsiri mahusiano kama kitu cha kingono, kitu cha kimapenzi, kitu cha kurefresh, kitu cha kustarehe, kitu cha kurelax.
Mm. Mm.
Regardless kina future au hakina future.
Mm.
Lakini you just want something to pause, something to relax, something to enjoy, something to feel refreshed.
Yeah.
Regardless inakupeleka mahali au haikupeleki. Na ndio maana dunia ikatujia na issue za boyfriend na girlfriend.
Na girlfriend.
Girlfriend.
Okay.
Huu sio mfumo hata kwenye tamaduni zetu.
Mm.
This is Western culture. Huu ni utamaduni wa magharibi.
Yeah.
Mm.
Mm.
You see? Na ndio maana mtu wa kimagharibi akikwambia girlfriend maana mpenzi.
Oh.
Yes, mpenzi wa kike, boyfriend mpenzi wa kiume.
Wa kiume.
Kiume.
Mm.
Lakini njoo kwenye utamaduni wetu sisi, ukisema neno boyfriend tunataka tulitafsiri hivyo hivyo, rafiki
Wa kiume.
Wa kiume.
wa kiume.
Mm.
Of which tunao na sio wapenzi.
Wengi. Mm.
Mm.
Rafiki.